Nilifeli darasa la 7. Kwa hiyo sikusoma sekondari. Nimezaliwa familia maskini ambapo hakukuwa na chochote zaidi ya pesa ya chakula. Katika mazingira hayo, mazingira niliyokulia yote yalinifanya kuamini nilikuwa mjinga, kwa sababu mwalimu aliniita mjinga, mtaani niliitwa mjinga. Mahali pekee nilipopewa moyo ni kanisani, ambapo mchungaji alisema mimi nimeumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa katika mazingira kama hayo, unajikuta jamii inayokuzunguka inakunyang'anya uwezo wako wote wa kujiamini. Mungu alikuumba wewe uwe successful, lakini watu na maneno yanayosemwa juu yako unajikuta umeibiwa power. Hata nikiwa mdogo kabisa mtoto, niliibiwa power. Niliibiwa na walimu walioniona mjinga kwa sababu nilikuwa nafeli darasani. Niliibiwa na watoto wa mtaani ambao nilikuwa nikipita pale Nyakato Meko wanaachia mbwa wao, wananikimbiza, wananiuma kwa sababu tu wao ni matajiri, mimi ni maskini. Nikafika mahali nikanyosha mikono na nikasema siwezi kuwa chochote kwenye ulimwengu kwa sababu baba yangu hakufanikiwa. Na kwa watoto wengi baba ndio role model. Uongo kweli? Kwa hiyo unakuwa unamwangalia babako, babako amefeli na unajua na mimi nitakuja kufeli. Kwa hiyo nikapoteza power ambayo nyinyi nawaambia pia mmepoteza. Na hatima yake destiny zenu hazitakuwa jinsi mnavyotaka, kwa sababu mmeibiwa power, mmeibiwa authority kama nilivyoibiwa mimi nikiwa mtoto. Kwenye mazingira kama hayo, sikusoma sekondari, nikaingia kutafuta pesa mapema maishani mwangu kwa sababu nilikuwa natafuta kuondoa umaskini kwenye familia yangu. Nikaenda machimboni huko Geita kuchimba nikiwa na miaka 17, mdogo, nachimba, naingia duarani nachimba. Nikafanikiwa kupata pesa ya kwanza nikiwa na umri chini ya miaka 20. Nikajenga nyumba ya kwanza nyumbani kwetu kwa wazazi pale Meko. Nyumba ya kwanza nikiwa na miaka 22, nyumba ya kwanza. Sasa nimekwenda namna hiyo. Kitu ninachotaka kuwaelezeni sasa, katika maisha tunayoishi tunahitaji kuwa na furaha. Unasoma sana ili uwe na furaha, unafanya kazi sana uwe na furaha. Wote tunahangaika kutafuta furaha katika maisha yetu. Kama unapata pesa na bado hujawa na furaha, ujue lengo lako katika maisha haijatimia. Nafanya kazi sana, natafuta kitu kimoja tu. Ultimate goal kwenye maisha yangu is to be happy. Sasa naweza kuwa happy kwa kuona akaunti yangu ina pesa, mwingine anakuwa happy kama ni mchungaji kwa kuhubiri watu wengi wanakuja kanisani, mwingine anakuwa happy ni mke anafurahia kwa sababu yeye na mume wake wanaishi kwa furaha. At the end of the day, all of us have to be happy. Sasa nasema haya kwa sababu ninajua kama ambavyo mimi nina uhaba na nyinyi mna uhaba. Sasa nataka kuwaeleza juu ya jambo moja, na hii inatokana na historia yangu. Mmesoma, ni CPA, mna nafasi nzuri, mnaheshimika, lakini jambo moja nataka niwaeleze, mna nini kichwani kuhusu maisha? Je, mliingiziwa nini mkiwa watoto? Mliingiziwa kwamba soma, ukimaliza shule utaajiriwa na ufanye kazi miaka yako yote ukiwa umeajiriwa, baadaye ustaafu? Kama hiyo ndio fact inayofanya kazi ndani yako, tunataka tutafute fact nyingine. Maneno tuliyoambiwa tukiwa wadogo yametuathiri sana tukiwa watu wazima. Mimi nilikuwa nikitoka shule Gedeli, shule ya msingi hapa tu jirani, na kwenda Buzuruga, babangu anafanya biashara sokoni, nafungia watu binzari, nafungia watu dagaa, namsaidia baba kutafuta change. Akawa ananiambia kila siku ya kwamba ukitaka kufanikiwa maishani mwako, moja, ufanye kazi kwa juhudi kubwa, uwe na nidhamu ya fedha na usichoke kuanzisha vyanzo vingi vya mapato. Wasukuma walioko hapa watanielewa. Kila siku babangu alikuwa nikifika sokoni ananiambia hivi kwa Kisukuma, nitatafsiri. Shigongo, ruliha ya kusaba, jiingilira kunu. Anachukua ile keni ya kupimia mafuta. Zamani kulikuwa na keni za kupimia mafuta kwenye ya vibaba. Wangapi wanafahamu kibaba? Maana wengine mmezaliwa juzi hamuelewi. Wangapi wanafahamu kibaba? Wangapi wanafahamu keni ya kupimia mafuta imekaa kama ni funnel ile, mnafahamu? Anaichukua ile funnel kila siku anaishika, ananiambia Shigongo, uliha ya kusaba, jiingilira kunu. Ananiambia zile zinaingilia huku kupana, zinatokea huku pembamba. Kila siku.
Hawezi kuniambia kuacha kusema neno, lazima ziingilie papana, zitokee pembamba. Kanuni hiyo ya baba imenisaidia mpaka leo, ya kwamba kama unataka kufanikiwa CPA uliyeko hapa, hamjanyosha mkono nilipowauliza kuhusu pesa, nataka nizungumzie kuhusu financial success. Kama unataka kufanikiwa, naomba nikuazime kanuni ya babangu kwamba pakuingilia pawe papana, pakutokea pawe pembamba. Na kweli leo naongea na wanawake, mama zangu ambao mnafahamu kabisa changamoto yenu kubwa, kina mama wengi, pa kuingilia pawe pembamba, pa kutokea pawe. Uongo kweli? Uongo mama zangu? Na tunaambiana, nataka niwaambie ukweli au niwapambe pambe? Niwaambie ukweli au niwapambe? Niwaambie ukweli. Sasa wewe ni CPA leo, wewe ni waziri leo, wewe ni katibu mkuu leo. Hicho ni chanzo kimoja cha mapato. Chanzo kimoja. Hakuna mwanadamu aliyefikia ukamilifu wa kifedha kwa chanzo kimoja. Hayupo. Hayupo. Eti kwa chanzo kimoja cha mshahara ukafanikiwa kunyanyua mkono hapa na kusema wewe umeridhika, hayupo. Ndio maana nataka kuwaelezeni, ndani yenu mnaonisikiliza yuko mtu mwenye uwezo mkubwa sana kifedha, mkubwa, tajiri, mwenye makampuni, anaajiri watu wengi, yuko ndani. Waziri, katibu mkuu yuko hapa ndani. Lakini tumeibiwa power na tumesahaulishwa. Tumeingiza elimu tuliambiwa utotoni, tumeingiza kwenye kitu kimoja tu, kwamba nitafanya kazi kama mhasibu na mshahara wangu utanitosha, na kuhakikishia mshahara hautakutosha, lazima ukopi kanuni ya baba yangu. Leo mimi ni mbunge, leo na kampuni kadhaa, nafanya kilimo, na kampuni nafanya biashara mafuta, vitu vingi, kwa sababu babangu aliniambia pa kuingilia pawe papana, pa kutokea pawe padogo. Kwa hiyo nasema ndani yenu nyinyi mnaonisikiliza, ziko karama, zipo talanta, upo uwezo ambao umefunikwa na CPA. CPA imeingia ikaziba kila kitu, ukabaki kufocus kwenye CPA peke yake. Nimekuja hapa kukueleza kama mama wa familia, kama mama katika nchi yangu, ili tuweze kufurahia maisha, tutengeneze uchumi wa familia uwe wa kuwezesha.